Majina naitwa Wilfred Mwatulo, ni mkuu wa chuo cha VETA Njombe kilichopo eneo la Shauri Moyo ambayo iko wilaya ya Ludewa. Chuo hiki ni kipya, kimeanza udahili wa wanafunzi mwaka 2024 kwa kozi za muda mfupi ndo tulianza nazo, lakini baadaye tukaanzisha kozi za muda mrefu mwezi Julai kwa ngazi ya tatu wanafunzi wa umeme. Mwaka huu tumedahili wanafunzi wa ngazi ya kwanza kwa fani tano ambao kabla udahili nilipita kwenye vijiji, lakini nilipita kwenye magulio mbalimbali kama vile Mundindi, Amani, nikiwa natumia vipaza sauti vya kawaida vile almaarufu vile wanatembea wale wauza sumu ya panya, sumu ya mende, ndivyo nilivyokuwa natumia wakati huo kwenye magulio hayo, na hatimaye tukafanikiwa kupata wanafunzi kwa kiasi fulani, lakini kwa ujumla zoezi tulitarajia tungepata wanafunzi zaidi, na inawezekana kwa sababu ya upya wa chuo basi watu labda kuna wasiwasi waliokuwa nao wakija itakuwaje na vitu gani vimekaaje, lakini tunashukuru idadi sio mbaya tulionayo ya mwaka wa kwanza. Tunao wanafunzi kama 79 mpaka sasa ambao tumewadaili mwaka huu. Mazingira yalinisukuma kutumia njia hiyo kwa sababu katika masoko ya huku vijijini hatuna njia za kisasa zaidi tuseme. Kwa nilikuwa na azima kwa wafanyabiashara hivyo vispika kwa sababu ndio vilikuwa vinapatikana. Kwa nashukuru walikuwa wananipokea, wananiazimisha, mwingine anakuazimisha, masoko yanaanza asubuhi, unaweza ukakaa nacho hadi jioni hakudai hata shilingi. Kwa mazingira yalilazimisha nitumie hiyo njia. Katika uhalisia mapokeo ya wanajamii, unajua katika ni minada ya biashara. Kwa wengi wanakusikiliza tu wakiwa kwenye biashara zao na wengine wakiwa kwenye manunuzi yao, wachache watakuuliza. Lakini mimi kwa sababu lengo ilikuwa kuwafikishia taarifa, wanasikia. Kwa baadaye wanaweza wakakutafuta kwamba tulikusikia kipindi fulani kwenye gulio, tunataka tujue kitu hiki. Kwa inawezekana kwa wakati huo isilete impact hapo hapo, ila baadaye watu kwa sababu uliwapa taarifa, baadaye walikuwa wanakutafuta kwa ajili ya kuulizia na kujua taratibu za kujiunga. Kwa maeneo niliyopita nina wanafunzi waliokuja kusoma. Kwa nahisi njia ile ilinisaidia. Kwa nahisi kati ya wanafunzi 79 nilio nao, zaidi ya wanafunzi 10 naweza nikasema walitokana na hiyo njia, na kitu ambacho sio haba. Chuo chetu ni kipya kama nilivyosema awali, na ujenzi wake haujakamilika kwa 100%. Yaani ujenzi saizi umefikia kama 90% labda tuseme. Kwa kama ni 90%, kuna asilimia zinatakiwa zikamilike. Kwa changamoto kwa kutokamilika mpaka saizi au mahitaji tulionayo ni kama samani za ofisi, samani za kwenye madarasa, yani viti na meza, vivyo hivyo bwaro la chakula, viti na meza. Kwenye mabweni tunahitaji zaidi vitanda na magodoro. Na pia kwa sababu ya upya wa chuo, utaratibu nafikiri unaendelea wa kununua vifaa. Kwa hiyo tuna uhitaji wa vifaa kwenye karakana ili tuweze kuendesha mafunzo kwa ufasaha na kwa kiwango kinachotakiwa. Katika swala la watumishi, tuna watumishi kwa ujumla sasa hivi tuko 19, lakini ukiangalia katika hao 19 wale wa ajira ambao wameajiriwa na serikali ni watumishi 6. Kwa maana yake tuna watumishi 13 wanahudumia hapa kama nafasi ya kujitolea. Kwa sasa mahitaji bado tunayo kwa sababu chuo chenyewe ni kikubwa, na ndio maana napenda kusema kwamba hawa wanaojitolea wanafanya kazi kubwa sana. Kwa namna kama miongozo ya serikali itakuwepo, waangalie namna ya Kimasilahi lakini na kiajira.
Thamani ya eneo hili limeshaongezeka, na historia ya kujengwa kwa chuo hiki hapa cha mkoa inatokana na uwepo wa chuma cha Liganga ambacho ni umbali wa kilomita ambazo hata kama 15 kutoka hapa. Kwa hiyo chuo tuliomba kije hapa Shauri Moyo ili wanafunzi wa hapa waweze kufanya mafunzo kwa vitendo kwenye viwanda vitakavyojengwa pale Liganga migodini. Na tuliomba kozi zinazotolewa hapa ziwe za kisasa, ziwe tofauti na zile kozi ambazo ni za mazoea za miaka yote. Tuliomba hapa kuwe na kuandaliwa wanafunzi watakaoweza kuendesha mitambo ambayo inahitajika viwandani. Waangalie mahitaji ya viwanda vya Liganga yatahitaji wataalamu wa aina gani ndio waweze kuandaliwa kwenye chuo hiki kupelekwa pale. Lakini jamii pia inayozunguka chuo iweze kupewa mafunzo ya kilimo cha kisasa cha mboga mboga, ufugaji wa kisasa, wanyama mbalimbali, ili wanaludewa waweze kunufaika na uwepo wa Liganga na Mchuchuma, waweze kusupply pale maziwa, nyama, kuku, mboga majani, matunda na vitu vingine. Kwa hiyo kama chuo kitashirikiana na jamii na vyuo vingine kama chuo kikuu cha Sokoine SUA au chuo cha Mamre cha masuala ya ufugaji Uyole, waandae kozi hata za muda mfupi ili jamii iandaliwe kuweza kunufaika na uwekezaji mkubwa unaokuja wa chuma cha Liganga na Mchuchuma. Lakini vile vile tumeomba waandae kozi za muda mfupi. Kuna vijana wanamaliza vyuo vikuu saizi, ukimleta hapa ukamkalisha miezi mitatu, ukamfundisha kutengeneza simu za mkononi, kule mtaani utakuwa umemwezesha, ataenda kufanya shughuli. Ukimfundisha hapa kutengeneza kompyuta, mabinti wale wanaomaliza kidato cha 4, ule muda wa miezi 7 wanaosubiri kuendelea mbele, wakiandaliwa kozi fupi hapa za kompyuta, kozi za ususi, upambaji, upishi, zinaweza kuwasaidia kuweza kupata vipato huko mtaani. Kwa hiyo ni mambo ambayo tumejaribu kuyaomba ili Ludewa yetu iweze kunufaika. Lakini namshukuru sana sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali ombi la mimi mbunge wa Ludewa kuleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa chuo hiki chenye hadhi ya mkoa ambacho kiko hapa.